Hizi timer zitawasaidia kwa wazazi kuweza kudetect au kutambua muda gani ule mtoto anabanwa na haja, muda gani ule mtoto anajisikia kukojoa, kwa sababu ratiba za mkojo na haja huwaga zinajulikana, ziko automatic kwenye mwili wa binadamu. Isipokuwa unapotumia labda vyakula vingi ukavadozi mfumo au kala chakula ambacho kina uchafu kusababisha mvurugiko tumboni, lakini kwa chakula cha kawaida huwaga kila binadamu ana ratiba, hususa kwa hawa watoto ambao wanakuwa na ulemavu. Kwa hiyo ukienda kwa kule mashuleni au vituo maalum huwaga wana ratiba za kuwasaidia hawa watoto. Utakuta labda ikifika saa 1 au ikifika saa 2 yule mtoto lazima anahitaji haja, anahitaji labda huduma ya haja, anahitaji kukojoa. Kwa hiyo ukizingatia vizuri hizi timer, unaweza ukatengeneza alarm kwamba Juma mwanangu, ikifika muda fulani unaenda kupata haja, labda unaenda sehemu fulani, kwa sababu wao wanakuwa hawezi kujicontrol, kile tukio linakuja automatic.
Sawa.
Kwa hiyo kupitia hizi timer unaweza ukamsaidia ule mtoto kwamba akisikia alarm mtu anajua huu muda kwenda kujisaidia, huu muda ni wa nani. Nataka kuongezea hiyo.
Ni sawa na muda tukiwa shuleni wakati wa mapumziko, yaani ikifika saa 4 wanajua kwamba walimu kwamba akikwambia unaenda wapi, naenda kujisaidia sasa hivi, bado muda wake, rudi darasani. Ina maana washajua kwamba saa 4, yaani kuanzia asubuhi mtu amekunywa chai, ina maana hii chai itakuwa imekaa muda fulani, itakuwa iko hivyo hivyo, tuweke saa 4 akajisaidie.
Sasa wale wana uwezo wa kukumbuka kwamba sasa hivi nimebana na haja nikajisaidie.
Ndio.
Sasa kwa hawa wenzangu hawa ambao wana ulemavu, kwa hawa watoto wetu wa ulemavu, unakuta hana uwezo wa kukumbuka kwamba muda huu ni muda wa kufanya tukio fulani.
Sawa.
Kwa hiyo alarm inakuwa kama kumbukumbu, anakuwa kama kikumbusho kwamba muda huu ni muda wa nani.
Kumbukumbu yake. Sawa, sawa.
Katika hili la assistive technology, mimi niko upande wa phone, simu pamoja na kompyuta. Lakini kwa hivi tulivyozungumza, kama alivyotangulia mwenzangu, si kwamba tumezungumza assistive devices zote. Hatujazungumza vifaa visaidizi kwa ujumla.
Sawa.
Viko vingi. Kwa mfano kama wale walemavu wa miguu, kuna ile miguu bandia ulishasikia, zile zote ni assistive device.
Sawa.
Kuna hizi kengele mashuleni kama ulivyokuwa unasema ni assistive device kwamba zinawasaidia kukumbuka, ambazo zinaingia kwenye alarm and timer.
Na ni kwa wote sasa pale.
Ni kwa wote. Na hizi assistive device labda kukazia, si kwamba zinahusu sana walemavu tu. Hapana. Hata hawa watu wa kawaida tuna assistive device. Utakuta hata wewe una set alarm saa 9 usiku niamke kusoma, muda fulani nifanye hivi. Kwa hiyo ni kwa wote. Lakini sasa kwa hawa walemavu zinakuwa ni maalumu zaidi, kwa sababu unakuta hawezi kufanya pasipo hicho. Kwa mfano mlemavu wa mguu hawezi kutembea sawasawa pasipo mguu bandia. Ambaye hana uwezo wa kusikia, kwa hawa wenye viziwi labda utakuta hana uwezo wa kusikia kabisa. Maanake anachohitaji ni nini? Ni maandishi yanayoonekana, ndo hizo nani leaders alizokuwa anazisema.
Au muda mwingine unaweza kumkuta kuna kakitu kamewekwa hivi kamebana hadi kwenye sikio. Unaona?
Mwingine unakuta hawezi kusoma, yani macho yake hayaoni, lakini masikio yanafanya kazi. Anachohitaji ni nini? Ni sauti kuliko muonekano.
Ni sauti.
Kwa kuendelea kwa kompyuta, simu, matumizi ya simu yanajulikana kwamba simu ni vifaa vya mawasiliano, simu ni kifaa cha kuhifadhi kumbukumbu na mambo mengine. Lakini tubadilishe mtazamo kwamba simu unaweza ukaitumiaje kusaidia mtoto mwenye ulemavu. Maana kuzungumza matumizi ya simu yanajulikana kwa wote. Lakini simu hizi zimegawanyika. Kuna hizi simu za smartphone, kuna na simu zile za zamani maarufu kama kiswaswadu. Hizi simu katika matumizi zina tofauti. Kwa mfano, tunapozungumzia kompyuta na smartphone vina mahusiano makubwa kuliko simu ile ya kawaida. Katika simu, cha kwanza unaweza ukaitumia simu katika mawasiliano. Nitakuwa nahusisha na kompyuta. Kupitia simu unaweza ukampigia mtu yuko mbali. Mfano, mtu ni kipofu, haoni, unataka kuwasiliana naye, unaweza ukapiga simu kupitia zile text sound au screen display. Kuna screen zingine unakuta setting za simu application unaiseti kwenye simu inakuwa inataja namba, zingine zinataja na jina, kwamba ukimpigia inasema Frank fulani is calling you.
Na Nadhani mpaka sasa hivi hizi simu zote za smartphone hicho kitu zina hicho kitu, kwa sababu wewe unaweza ukaweka kwamba ukiconnect chochote inasema.
Yeah. Yeah.
Ikitokea labda hata kama wewe mwenyewe umepigiwa namba ambayo hujaisave, inataja namba ya kwanza mpaka ya mwisho.
Sasa hizo application ni maalumu kwa ajili ya wale wasioona.
Zimetengenezwa maalum kwa ajili ya kusaidia wale, kwa sababu wewe unakuwa unaona namba.
Sasa ndio haoni, anasikia.
Sasa kwa yule inakuwa inamsaidia. Kwa hiyo simu inamsaidia kwa njia ya mawasiliano, kwa kama device ya mawasiliano, kwa sababu unakuta inampa taarifa naye kupigia ni fulani wa namba fulani. Kwa hiyo anakuwa aware kwamba kumbe naongea na fulani wa eneo fulani. Simu vile vile inaweza kumsaidia mtoto mwenye ulemavu wa akili, kwa hawa watoto wenye ulemavu wa akili, watoto wenye usonji, katika ujifunzaji. Mfano, kuna baadhi ya magemu mbalimbali kama Puzzle Kid. Kuna game wanaita Puzzle Kid yako online. Lile game unaweza ukaliweka kwenye simu au ukaliweka kwenye kompyuta, mtoto akawa anachezea. Unakuta labda linaleta picha ya mnyama, labda anaweza kawa labda ni simba tuseme, anagawanyika vipande vipande. Kwa hiyo mtoto anakuwa anabandika hapa ni mguu, akipatia inamletea kama umepatia, hapa ni kichwa, akipatia inamletea hapa umepatia. Kwa hiyo kupitia lile game linaimarisha akili yake na linajenga kumbukumbu. Kwa hiyo simu mzazi unaweza kuitumia kama kifaa cha kumsaidia mtoto wako kujifunza. Lakini kwenye simu kuna video model. Video model, video za mfano, kwamba kwenye simu unaweza ukaweka video ambayo ile video ikatumika kubadilisha tabia ya mtoto wako, kwa sababu watoto wengi wana tabia za kuiga. Kwa hiyo unapoweka video kwenye simu, mfano kama hizi video za akili, labda kuhesabu, si 1, 2, 3, 4, 5, unakuta mtoto ana adapt kile kitu kinamsaidia kujifunza. Lakini kingine ni tabia nzuri, kwamba unaweza ukaweka picha ya mtoto mwenye tabia nzuri, anaenda shule, anafanya hivi na hivi, hivi na hivi. Mtoto anapokuwa anaangalia ile picha inamuattract, anaanza kujifunza kwamba kumbe watoto asubuhi wanaamka, anaenda shule, wanafanya hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Kwa hiyo video inakuwa kama role model wa yule mtoto katika kumshape na kubadilisha tabia. Lakini video hizi hizi tusipozitumia vizuri zinaharibu maadili ya watoto. Ndio maana sasa hivi utakuta mtoto akichukua simu ameshaingia YouTube, wengine kwa hawa wa form 2, form 1 unakuta wanaingia kwenye mambo ya watu wazima huko, unakuta ni ujinga mtupu. Kwa hiyo unakuta zinawaharibu, zinawapeleka kwenye matatizo. Kwa hiyo ni vizuri kama mzazi tujaribu kuweka video nzuri kwenye simu zetu ambazo zitawasaidia wale watoto katika ufundishaji.
Sawa sawa. Na kwa sasa hapa tumebaki dakika 3 ambazo na natamani tuendelee sana kwa sababu tumefika sehemu ambapo jamii inapaswa kuchukua hatua na tahadhari kubwa, kwa sababu watoto hao wanajifunza kupitia hivyo. Kumpa simu mtoto sio kosa, lakini unampa kuna vitu gani? Unaona? Kwa sasa labda kwa haraka haraka, wito gani ambao jamii inapaswa iuchukue kutokana na kile ambacho tumekipata kutoka kwenu kwa siku ya leo?
Kwa mimi naweza kusema kwamba wazazi tujaribu kuboresha simu zetu. Tuweke vitu ambavyo vina mafunzo kwa watoto wetu. Kama umeweka vitu naona kwamba hivi vitu si sahihi kwa mtoto wangu, simpe simu. Kama unampa simu hakikishe kwamba vitu vilivyomo vina manufaa kwake. Kwa sababu watoto wanajifunza kwa kuimitate, kwa kuiga vitu wanavyoviona. Utashangaa hata lugha hizi utakuta lugha mama, hamna mtu anayefundisha mtoto wake zaidi ya kumkosoa. Unakuta mtoto automatic anajifunza kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo kuna na tabia zingine watoto unakuta wanajifunza kutoka kwa wazazi wao na kupitia simu zao. Unakuta mzazi ana simu zenye mambo ya ajabu ajabu, mambo fulani ambayo hayawezi kumjenga. Unakuta simu imejaa mipasho, mitambo si ya wataalamu. Unakutana na mtoto, unaambia habari yako, utasikia mtoto na kujibu vile vile ambavyo huwaga anaviona vile. Kwa mfano kama ile movie ya Uncle JJ, japo sikosoi sana sihusiki. Kuna tabia fulani ambazo ukifuatilia Jennifer alikuwa nazo. Unakuta namjibu si hivi yangu anafanya hivi na hivi. Kwa hiyo kwa mtoto unaweza kukuta na imitate kile kitu. Unashangaa unamwambia hivi na anakuambia hivi kama yule alivyofanya. Kwa hiyo tujaribu kuweka video nzuri ambazo zinawasaidia watoto katika ujifunzaji.